Msanii wa Tanzania Diamond Platnumz amekuwa msanii wa kwanza mwenye asili ya Kiafrika, yaani msanii mwenye melanin kufikisha subscribers milioni 10 kwenye YouTube. Yes, najua unajiuliza maswali mengi, najua unashangaa Davido yuko wapi, najua unashangaa Burna Boy yuko wapi. Wacha nikuonyeshe penye Burna Boy na Davido wako. Tukiangalia kwa hii YouTube channel ya Burna Boy, venye mnaona hapo Burna Boy. Burna Boy ako na subscribers milioni 5. Burna Boy ako na subscribers milioni 5. Burna Boy ana umaarufu sana. Umemwona Burna Boy aki perform kule Uingereza, kule Ufaransa, na watu wanakuja kwenye stadium na wanajaza. Lakini ikifika upande wa YouTube ana subscribers wachache kushinda Diamond Platnumz. Na naye msanii Davido yuko wapi? Msanii Davido mnavyoona hapo kwenye screen, Davido yuko na subscribers milioni 4. Milioni 4, na ukumbuke kwamba Davido na Burna Boy wote wanaimba nyimbo zao kupitia kwa lugha ama lugha ya Kizungu. Hii inamaanisha kwamba wako na umaarufu sana kushinda Diamond Platnumz ambaye nyimbo zake nyingi anaimba kwa lugha ya Kitanzania. Lakini ukikuja kwa upande wa subscribers amewashinda sana. Diamond Platnumz ako na subscribers 10 million. Ukichukua subscribers wa Davido uongeze pamoja na wa Burna Boy bado hawafikii subscribers wa Diamond Platnumz. Unajua pale Tanzania Kiswahili ni kama lugha ya mama, wanakitumia sana. Ndio maana utaona msanii Diamond Platnumz amebobea sana. Tukiangalia mwaka ambao Diamond Platnumz alijoin YouTube ilikuwa tarehe 12 Juni ambayo ni mwezi wa sita mwaka 2011. Diamond alijoin rasmi YouTube 2011. Sasa hivi tuko mwaka 2025. Miaka imesonga sana, lakini imemchukua muda kidogo kidogo hapa na pale akafikisha 10 million subscribers. Kuna zawadi ambayo YouTube hutoa Take. Kuna zawadi ambayo YouTube hutoa mtu anapofikisha kiwango fulani cha subscribers. Diamond Platnumz anaenda kupata zawadi ambayo inajulikana kama Diamond Creators Award. Imagine, inafanana mpaka na jina yake, Diamond Creators Award. Hii inapeanwa kwa yule mtu ambaye amefikisha subscribers 10 million. Ukifikisha 100,000 subscribers utapatiwa Silver Creators Award. Ukifikisha 1 million utapatiwa gold. Ukifikisha 10 million utapatiwa diamond. Ukifikisha 100 million utapatiwa Red Diamond Award. Swali langu kutoka kwangu mpaka kwako ni je, unaona ni kitu gani ambacho kimefanya Diamond Platnumz akakuwa na subscribers mpaka wakafika 10 million akawashinda wasanii kama Burna Boy, kama Davido? Comment pale kwenye mitandao, mambo ikuwa sawa sana.